Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya. Mpendwa, ni mimi tena ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Mpendwa, kama jinsi unavyotambua na unavyoangalia zaidi sana kwenye tema ya mafundisho ya siku ya leo inahusu je, Mungu ambaye ni Luba aliruhusu Israeli kuua adui zake? Alama ya kuuliza. Wapendwa, kabla sijaingia, kama kawaida nawaonyesha kwa wale wote ambao walikuwa wanauliza kila wakati, Imani, mafundisho yanatoka wapi? Mafundisho yanatoka kwenye mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100, ambaye ndiye mzaliwa wa pili katika uumbaji, yaani mdogo wake na Kristo. Tuko naye katika ulimwengu huu. Walio wengi hawaelewi, lakini mtaelewa tu, na haya mafundisho yanatoka kwake, na haya ndio maandiko ambayo kama vile sapoti inayotusaidia zaidi sana. Na kuna ndugu ambaye aliniuliza na naamini kwamba nilimjibia, alisema kwamba Imani, mimi nilipenda kuelewa maana kuna wakati ulikuwa unasema kwamba sijui Roho Mtakatifu amekupatia mafundisho ili ufundishe, lakini kwa wakati huu unasema kwamba ni mzaliwa wa pili ambaye amekupatia mafundisho haya. Kweli napenda kuongea hili jambo, maana labda kuna walio wengi ndugu zangu, labda mna maswali kama hayo. Nikupenda kuonyesha kwamba ukifuatilia video zote ambazo nimeshawahi kuzitoa, sijawahi kusema hata siku moja kwamba mimi sijui haya mafundisho ni ya kwangu, aidha sijui labda malaika amenitembelea, aidha sijui Roho Mtakatifu amenionyesha kwamba nije kuongea hiki na hiki. Hapana. Ukichunguza vizuri, huwa nasema kila wakati kwamba wakati ninapofanya mafundisho aidha haya, naongozwa naye Roho ili kunisaidia kuongea yale ambayo yapo. Haijalishi kwamba kwa sababu inatoka kwa mzaliwa wa pili kwamba yanaweza kuwa rahisi kuyaongea kama gisi yalivyo. Kwa hiyo ndio maana nasema kila wakati kwamba ni Roho Mtakatifu anayeniongoza ili kuyatoa kama gisi yalivyo. Na tena kitu kingine ambacho mnastahili kukielewa ni kwamba ndugu zangu, ingekuwa vigumu mno tayari kwenye video za kwanza za pili nianze kuambia kwamba tayari kuna mzaliwa wa pili. Je, ingeeleweka? Isingeeleweka. Isingeeleweka. Hata yeye mzaliwa wa pili wakati alipoanza mafundisho hakuanza moja kwa moja kusema kwamba ni mimi mzaliwa wa pili na vingine. Lakini kutokana na akili na mafundisho anayoyatoa, hata wewe mwenyewe utaona kwamba kuna tofauti wake yeye mwenyewe na sisi wengine. Hata kama hajasema kitu chochote, mafundisho unapoyasikia unasema hapana. Hii akili ambayo inakuja hapa si akili ambayo ni kawaida kama akili zetu sisi wanadamu. Yaani iko juu ya uwezo wetu. Na ndivyo ilivyo ndugu zangu. Kwa hiyo hii ndio support. Historia zote ziko humu. Hii ni historia yako ndugu yangu ambayo haikuguswa. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kutangaza lile neno ambalo ndio hili la kweli. Mpendwa, mafundisho haya kama jinsi unavyoyaona nimesema tema ni je, Mungu aliruhusu Israeli kuua adui zake? Naamini kwamba hili ni swali ambalo ni kubwa tena ni ngumu zaidi sana, aidha ni muhimu kwa walio wengi. Kwa sababu unapochunguza, unapoangalia kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Kutoka, sijui kwenye kitabu cha Yoshua, kwenye kitabu cha sijui Hesabu, utakuja kugundua kwamba wana wa Israeli, aidha taifa la Israeli liliua kweli kweli adui zao sana tena mno. Na unapoacha ukienda sasa kwa tuseme hao wanaojiita sijui wale ambao waliitwa wafalme kipindi kile, nao pia waliua zaidi sana. Na wao kila mmoja akiua anasema kwamba yeye ameambiwa na Mwenyezi Mungu, anauliza sijui Mungu kwamba niende. Mungu anamwambia nenda, utaenda kwa mtaua. Kwa hiyo pigeni, uweni, muweke, yani bebeni kila kitu, aidha uweni, uchinjeni kabisa, muache hata watoto uweni. Kwa hiyo tutakuja kuona kwamba katika mafundisho ambayo tunayapata na katika Biblia ambazo tuko nazo, tunakuja kuona kwamba Mungu yuko, yani anatoa ruhusa kwamba taifa la Israeli liue ndugu zake, aidha adui zake waue. Sasa kila wakati tunasema kwamba hapana, je, na atakuwa Mungu wa namna gani huyu? Mbona kwa nini hivi? Aidha anaonea, anapendelea taifa fulani na zingine taifa anazichukia, aidha iko namna gani?
Kwa hiyo kutokana na hilo, mpendwa msikilizaji, ndio maana tutaenda moja kwa moja kuingia ili kutoa uhakika na ukweli wa mambo yote ambayo yalitokea kuhusiana na historia hizi za wafalme ambao waliua, sijui manabii ambao waliua, sijui tuseme taifa la Israeli ambalo liliua watu adui zao na kuomba kwa Mungu, Mungu kwa nendeni tu, pandeni huko mlimani, yeyote mtakayepata uweni, chinjeni na kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hapa hapa kwenye maandiko ili tuone, tujue kweli kweli ukweli uko wapi. Kwa hiyo ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali 25:2 nasema kwamba utukufu wake Luba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake Luba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Luba anaendelea kuongea kwenye kitabu cha Yeremia 33:3. Ninaposema anaongea kwenye kitabu cha Yeremia, yani anaongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33:3 kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu msiyoyajua. Mpendwa msikilizaji, mambo msiyoyajua ni mambo ya namna gani? Ni kuhusiana na taifa la Israeli. Taifa la Israeli kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa Biblia, yani ilikuwa na, yani lilipewa ruhusa, lilikuwa likiomba kwenye kwa Mungu kwamba linaweza likaua na likapewa kweli kweli ruhusa ya kufanya hivyo, na hivyo haikuchukuliwa kwamba ni dhambi, maana walikuwa ni maadui. Ndio maana wapeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 9 mstari wa 5 hadi 6 ambayo inasema hivi: damu ya uhai wenu nitaidai, nitaidai kutoka kwa kila mnyama na binadamu. Atakayemuua binadamu mwenzake nitamdai uhai wake. Mstari wa 6, amwagaye damu ya binadamu, damu yake itamwagwa na binadamu, maana binadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mpendwa, unapoangalia mafundisho au unaposoma andiko hili Mwanzo 9:5-6, inapenda kutuonyesha na kutuambia kwamba hapa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa maandiko anasema kwamba, anawaambia kwamba mwanadamu akiua mwanadamu mwenzie, ina maana kwamba kuna watu wengine ambao watakaomuua kutokana na kitendo alichokifanya cha kumuua ndugu yake, aidha mwanadamu mwingine. Kwa hiyo utambue kwamba kwa mujibu wa maandiko, ukienda kuua mtu ujue kwamba na wewe pia utauawa. Yaani na wewe utauawa vivyo hivyo. Ndivyo maandiko yanavyosema. Maana ikiwa umeua mtu, sasa wale ambao wameona kwamba umefanya hicho kitendo cha mauaji ndio watakao kuua pia. Nafikiri hilo linaeleweka. Na ndio maana unaweza ukajiuliza kwa nini? Kwa sababu ukitunguza pia kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 26 mstari wa 52 inasema hivi: hapo Kristo akamwambia Petro, rudisha upanga wako alani, maana yeyote anayetumia upanga atakufa kwa upanga. Tunakuja kuona kwamba Kristo naye pia ambaye ni Kudumanemula, kwa mujibu wa maandiko hapa, naye pia anathibitisha na kuonyesha Petro kwamba, maana Petro wakati alipokuwa, yani wakati wanajeshi walipokuja ili kumshika Kristo, Petro alichukua mpanga katika lengo la kupenda kumuua nani? Askari ambaye alikuwa katika hilo kundi lililokuja kumshika Kristo. Lakini kitu ambacho Kristo alichokisema ni kwamba, Petro, rudisha upanga wako. Maana we Petro ukimuua huyu mtu, aidha huyu askari ukimuua, kumbuka na we pia hivyo hivyo kwa upanga, aidha kwa upanga na we pia utauawa. Nikupenda kuonyesha kwamba Petro angelimuua yule askari, naye Petro vile vile kwa kutumia upanga angeuawa kwa upanga naye pia. Na ndio maana Kristo alimwepushia hilo tatizo, alimwepushia hilo jaribu, akamwambia acha, rudisha, maana sio hivyo. Haijamaanisha kwamba Kristo aiza kudumanimula kwamba naye pia anadhibitisha, aiza anafurahia zaidi sana watu kuuana, yani mtu akiuawa na yeye anauana. Hapana. Lakini kwa mujibu wa maandiko yalikuwa tayari yameshaandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba yeyote atakayeua mwenzie, na yeye pia atauawa.
Na ikiwa umeua kwa kisu, na wewe ujue kwamba utauawa kwa kisu. Ikiwa umeua kwa mpanga, na wewe utauliwa hivyo hivyo kwa upanga. Kwa hiyo Kristo anakuja tu kudhibitisha yale ambayo tayari yameshaongelewa kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa Biblia hii tuliyo nayo kwa wakati huu. Sijasema Biblia, nasema Biblia za kawaida ambazo tuko nazo. Sasa wakati Petro alipochukua mpanga, lengo la Petro kuchukua mpanga, ndugu zangu, alikuwa na lengo la kupenda kumtetea Kristo. Yaani alipenda kumpigania Kristo. Alipenda kumtetea Kristo. Sasa kitu ambacho kilitokea ndio kipi? Na ndio maana Kristo mwenyewe alisema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 16:2 kwamba watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awawaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Yaani kupenda kuonyesha kwamba kitendo alichopenda kukifanya yeye Petro, alikuwa akifikiria kwamba labda mimi niko hapa kwa ajili napenda kumtetea nani? Napenda kumtetea Kristo. Na hilo jambo mnaliona hata katika kipindi hiki. Kuna wale wengine ambao wanasimama na kusema kwamba wao wanapigania nani? Mungu. Yaani wanaua watu katika kisingizio cha kusema kwamba wanauia Mwenyezi Mungu. Yaani wanatetea Mungu. Hatuwezi tukakubali mtu amkosee Mungu, kwa kutokana na hilo basi na sisi tutaua yule mtu ambaye amefanya kitu kama hiki. Sijui kama kinaeleweka hicho. Sasa hicho kitu Kristo alimkataza. Kristo alimkataza Petro asifanye hivyo. Maana yangelimtokea mambo mabaya zaidi hapo baadaye. Sasa nini maandiko haya yanapenda kuonyesha? Maandiko yanapenda kuonyesha kwamba, ndugu zangu, Loba aiza Mungu hapendi umwagaji damu. Hapana. Loba hawezi akamruhusu mwanadamu aende kuua mwanadamu mwingine. Hapana, hilo haiwezekani. Hilo haliwezekani. Yeah. Ndio maana unakuja kuona kwenye maandiko kama jinsi nilivyokuambia kwenye maandiko ambayo tunayasoma, utakuja kuona wakina Musa, wakina Daudi, wa Yoshua. Utakuja kuona kwamba wote hao waliua tu. Waliua watu, waliua watu. Na walikuwa wakisema hivyo na wakijitetea kwamba walifanya hivyo vita, waliua watu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mungu. Kwa ajili ya kumtetea Mungu. Ndivyo maandiko yanavyopenda kutuonyesha. Yaani ni kama vile taifa ambalo ni lake Mwenyezi Mungu linakuja sasa kutetea Mungu, maana linapigana na wale ambao wasioamini Mungu kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo nao pia ndio maana walikuwa wakipenda kufanya kitu fulani wanaenda kuomba. Tunaweza tukaenda, Mungu kawaambia, anawaambia kwamba nendeni mtaenda kuua. Huu ndio mujibu wa maandiko. Lakini ndugu zangu, ni vema sana kuchunguza na mchunguze vizuri sana. Kristo ambaye ndiye picha halisi, aza picha, nikisema halisi labda ni mambo mengine yanaweza kachanganya, ambaye ni picha ya kiroho yake Mwenyezi Mungu, Kristo. Petro alipotaka kumtetea yeye kama hao manabii walivyofanya hapo awali, aza kama vile taifa la Israeli lilivyofanya hapo awali na wafalme wengine wa Israeli walivyofanya hapo awali. Lakini Kristo alimwambia Petro kwamba hapana. Alimwambia namna gani? Usifanye hivyo, maana sio mapenzi ya Mungu wewe mwanadamu kumtetea Mungu. Haiwezekani. Mungu yeye hana haja ya kutetewa na mtu. Huwezi ukampigania Mungu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Ndio maana kitabu cha Kutoka 20:13 kinasema usiue. Kutoka 20:13 kinasema usiue. Wapendwa, hiyo ni sheria. Hiyo ni amri ya maadili ambayo mwanadamu hawezi akabadilisha. Na hata Kristo pia hakuivunja hiyo.
Hiyo sheria ya kusema kwamba usiue, Kristo hakuvunja hiyo. Hiyo ni sheria ya maadili ambayo haiwezi ikavunjwa na mwanadamu. Aidha Kristo hata mwenyewe hawezi akaivunja hiyo. Kwa nini? Kwa sababu naye pia Kristo yuko chini ya mamlaka ya sheria hiyo na anaitii pia. Lakini utasikia wakati huu watu wengi wanasema kwamba sisi hatuishi tena chini ya sheria. Amuishi chini ya sheria mnamaanisha nini? Kwa sababu Kristo amekuja kutuia, ametoa mambo yote ya sheria, tumeingia kwenye agano. Amuishi chini ya sheria, na sheria inasema namna gani? Usiue. Sheria inasema usiue. Sasa ikiwa hauishi chini ya sheria, basi nenda ukaua, nenda ukaibe, nenda ukafanya mambo mengine. Maana ndio sheria hiyo. Nikupenda kuonyesha kwamba Kristo ambaye ni Kudumani Mula, yeye hakutoa hizo sheria, hakutoa hizo amri, hakufuta hizo. Lakini amri alizozifuta, aidha sheria alizozifuta ni zile sheria za maombezi, za kuabudu, za kufanya ibada. Mnafanya hiki, mnaunguza, mnafanya mambo mengine ya kutoa manani, mazabihu na mambo mengine. Hayo ndio mambo ambayo alifuta. Lakini watu wanapowaambia hawaelewi kwamba hatuishi chini ya sheria. Mwaishi chini ya nini sasa? Maana Kristo naye pia yuko chini ya sheria. Na sheria ni neno, na neno ni kweli. Kwa hiyo chini ya neno, Kristo naye anaheshimu neno. Maana Kristo hayuko juu ya neno, neno liko juu yake, yeye anatii neno. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Ndio maana maandiko katika kitabu ya Kutoka 20:13 nasema usiue. Usiue. Na kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa 16 hadi 17 inasema hivi: Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, wachokoze. Sikilizeni vizuri. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, wachokoze wa Midiani na kuangamiza. Bah. Huyu Mungu anamwambia Musa kwamba sijui wa Midiani kweli kweli, kwa mujibu wa maandiko walikuwa adui zao. Lakini ikiwa utaenda kuchokoza mtu, ina maana kwamba huyu mtu alikuwa yake kimya, afanye uchochezi, afanye machokozi, hana machokozi, yani anatulia. Maandiko yanasema kwamba nenda ukamchokoze, alafu muangamize. Na huyu kwamba ni Mungu anayemwambia Musa afanye jambo kama hilo. Hata na sisi pia tunapaswa kwanza kufikiria kidogo, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, wachokoze wa Midiani na kuangamiza. Sasa mimi nashangaa. Tulisoma kwenye kitabu cha Kutoka 20:13, yeye Mwenyezi Mungu anampatia huyu Musa kwamba sheria ndio hizi, amri ndio hizi. Na katika Kutoka 20:13 nakwambia ndugu nani Musa, utawaambia wana wa Israeli kwamba wasiue, usiue. Lakini huyu Mungu ambaye amempatia hizo amri tena anakuja kwenye kitabu cha Hesabu 25:16 17 anakuja kumwambia Musa kwamba nenda ukachokoze wale halafu waue. Sasa hamuoni kwamba mambo hayaendi vizuri? Hamuoni kwamba maandiko yanajipinga yenyewe? Huku unakuja unawaambia watu amri ndio hizi, msiue. Ngambo nyingine unakuja kuambia nende mkaua. Sasa huyu atakuwa Mungu wa namna gani ndugu zangu? Je, mnaamini kwamba ni Mungu aliyesema hivyo kweli kweli? Aza ni Luba aliyesema mambo kama hayo, aza jambo hilo, aza alifanya hivyo, alisema hivyo kweli kweli? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo tutaenda kuchunguza ikiwa maneno hayo yote ambayo tumeyasoma ikiwa yanatokana kweli kweli, aza yanatoka kwake Mwenyezi Mungu, aza kwake Luba. Tutaenda kuchunguza vizuri ili tujue kweli kweli, je, ni Mungu anayesema hivyo? Aza ni kitu gani ambacho kimeendelea? Lakini ukweli ni kwamba unaposoma kitabu cha Yeremia 8:8 kinakwambia kwamba mwawezaje kusema sisi tuna hekima, sisi tunao sheria ya Mwenyezi Mungu, hali waandishi wa sheria wameipotosha sheria yangu. Kwa hiyo hiyo ndio jibu. Nikupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wa kweli, Luba, hana haja ya kumwambia mtu kwamba nenda ukamchokoze mtu fulani halafu muangamize. Hiyo haipo. Aiza nenda utaenda kumuua mtu fulani, huyu si Mungu. Lakini ni wale waliokuja kutafsiri maandiko ya zamani ya mtu mweusi ndio walioingiza chumvi yao, na sio chumvi lakini magugu ambao wameenda kupandikiza ndani ya maandiko.
Kwa hiyo sehemu yoyote ile ambapo unaposikia kwamba ni Mwenyezi Mungu akamtuma fulani aende akaue mtu fulani, useme kwamba hapo tayari ni wamepandikiza magugu, ni magugu ambayo wameweka ndani ya neno. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kukielewa tu moja kwa moja, kwa sababu Yeremia 8:8 inaonyesha kwamba kweli kweli walifanya nini? Walibadilisha maandiko, sio mimi. Kitabu cha Hesabu sura ya 31 mstari wa 16 inasema hivi: kumbukeni kwamba wanawake ambao walikuwa ni wanawake wa Midiani, kumbukeni kwamba wanawake wa Midiani yani ndio waliofuata shauri la Balaamu, wakasababisha Waisraeli wamwasi Mwenyezi Mungu kule Peori, hata maradhi mabaya yakawajia watu wake Mwenyezi Mungu. Hapa maandiko yanapenda na yanawaambia kwamba Balaamu ambaye tunajua kwamba alikuwa nabii wake Mwenyezi Mungu, nabii kweli kweli mkuu, na kati ya unabii wake ni yeye aliyetabiri kwamba namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu, nyota itatokea. Huyu ndio Balaamu huyo aliyetabiri hivyo kwenye Agano la Kale. Sasa maandiko yanakuambia kwamba huyu Balaamu huyo aliwafundisha wanawake wa Midiani, na kutokana na mafundisho ambayo Balaamu aliwafundisha hayo hao wanawake, sasa hayo mafundisho hao wanawake waliyapeleka yakaenda kusababisha hata Waisraeli watende dhambi kutokana na mafundisho ambayo Balaamu aliwafundisha wanawake wa Midiani. Sasa hao wanawake tutawalaumu kwa namna gani? Maana tunajua kwamba Balaamu alikuwa ni nabii, hakuwa nabii ambaye tunaweza tukalinganisha na manabii wengine, nabii kweli kweli. Sasa inakuwa namna gani wamlaumu waweza walaumu hao wanawake wa Midiani kwamba wamesababisha taifa lake Mwenyezi Mungu kwamba liende kutenda dhambi? Na hayo mafundisho ambayo Balaamu alienda kuwafundisha wanawake ni alikuwa ni mafundisho ya namna gani? Maana tunajua kwamba Balaamu alikuwa nabii, nabii wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kutokana na kitendo hicho kilichofanywa na wanawake wa Midiani baada ya kupokea mafundisho kutoka kwa Balaamu ambaye ni nabii, Musa akasema kitu gani? Kitabu cha Hesabu sura yake ya 31 mstari wa 17 hadi 18 inasema hivi: Kwa hiyo basi, kwa hiyo basi kwa nini? Kwa sababu wanawake wa Midiani baada ya kupokea mafundisho ya Balaamu na kuwafanya watu wa Israeli watende dhambi, kwa hiyo Musa akasema, kwa hiyo basi, kwenye Hesabu 31:17 18 kwamba kwa hiyo basi waueni watoto wote wa kiume na kila mwanamke aliyewahi kulala na mwanamume, lakini msiwaue wasichana wote ambao hawajapata kulala na mwanamume, waacheni hai kwa ajili yenu wenyewe. Na simama hapa, alafu tunaingia ndani ya maandiko. Mnasikia hapa moja kwa moja Musa ametoa uamuzi kwa sababu wanawake wa Midiani baada ya kupokea mafundisho kutoka kwa Balaamu waliwasababisha Waisraeli watende dhambi, wapotoke. Sasa kutokana na hilo kwamba Musa akasimama kawaambia Waisraeli kwamba kutokana na hivyo nendeni mfanye nini? Mkawaue watoto wa kiume na kila mwanamke aliyewahi kulala na mwanaume, wote muwaue, ila tu wasichana ambao ni mabikira au muache, kwa sababu ni watakuwa kwa ajili yenu. Hivi tukienda kwanza kwenye historia ambayo tulikuwa tunasoma ambayo inaandikwa kwenye Biblia zenu humu. Huyu Musa huyu, twende kwanza huyu Musa kwanza, twende kwanza tumwangalie Musa, kwa sababu mambo ambayo anasema hapa lazima tufikirie kwanza vizuri. Wakati Musa alipoamuru hawa Waisraeli kwamba waende kuwachukua, waende kuwaua kwanza watoto wadogo wanaume, wavulana, waue wanawake ambao tayari wameshajua wanaume, na kuwaacha wale wanawake bikira Wasiwaue, lakini wawachukue ili wawe wao, yaani wafanye nini? Wawatumie. Je, huyu Musa aliuliza kwanza maoni ya hao wanawake ambao ni mabikira kwamba wanakubali kuolewa aweza kuwa pamoja na Waisraeli au wawe wake zao aweza namna gani? Ikiwa kama sio kitendo cha ubakaji ambacho kilitendeka, tutasema namna gani? Hilo ni jambo la kwanza. Kitu cha pili, tunajua sote historia ya Musa. Musa wakati alipokuwa mdogo, kwa mujibu wa maandiko kwamba walikuwa kwa Israeli, nani Misri, aliokotwa. Maana mfalme pia alitoa amri ya watoto wote wavulana wa miaka 2 wapate kuuawa. Lakini kuna mmoja kati wa Misri, kati ya watu wa Misri, wanawake wa Misri, kwa mujibu wa maandiko, alienda kumokota Musa. Akajua kwamba ni mtoto wa Waebrania, akamlinda, akamtunza, akamnyonyesha. Musa akawa mtu mzima, akapona. Je, Musa naye pia kweli haikufika akilini mwake kusema kwamba hata akumbuke naye pia kwamba alikuwa mtoto? Na wakati alipokuwa mtoto naye pia walimponyesha, naye pia walitaka kumuua, lakini kuna mwanamke ambaye alimponyesha. Je, naye pia hakuwa na utu wa kusema kwamba na mimi kama gisi nilivyoponywa, hata kwanza na hawa vijana nao pia niwaponye nisiwaue? Je, huyu Musa alisahau kitu ambacho kilitendeka katika utoto wake, ili naye pia aamue kwamba waende kuoa watoto wavulana ambao ni wadogo? Maana kile ambacho haupendi mwenzio asikutendee, na usimtendee mwenzio. Sasa ikiwa kuna watu ambao walikuokoa na wewe hiyo amri ilitokea, na unapaswa na wewe uwe na utu wa kukumbuka yale ambayo na wewe ulifanyiwa. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 6 inasema, hivyo tayari Musa ameamua, amewaambia Waisraeli kwamba nendeni mkaoe wanawake ambao tayari wameshajua wanaume, uweni watoto wavulana, na hivyo mwachukue mabikira ili wawe wake zenu. Huo ndio mujibu wa Biblia ambao mko nazo. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 6 inasema, alipokifungua, si ndio yule mwanamke aliyemponyesha nani Musa, alipokifungua alimwona yule mtoto mchanga analia. Wakati alipokuwa analia, yule mwanamke alimwonea huruma. Basi akamwonea huruma, akasema huyu ni mmoja wapo wa watoto wa Waebrania. Kwa hiyo walimwonea Musa huruma. Sasa cha kushangaza ni kwamba naye pia hata huruma ya hao watoto wengine ambao ameamua kwamba Wamidiani, hao watoto wa Midiani waende kuuawa, Musa bila hata huruma hakuwa nayo. Lakini yeye walimhurumia huko Misri, kwa mujibu wa maandiko walimhurumia, lakini yeye hakumbuki uzuri ambao alifanyiwa angali mtoto. Ameamua tu kwamba hao watoto waende kuuawa tu, wauawe watoto wadogo. Yeye alikuwa analia. Wakati huyu mwanamke alipoenda kwenye mto, alikuta hicho kisanduku kipo. Musa naye alikuwa analia, anauoga. Na akumbuke naye pia wakati alipoamua kwamba watoto hao waende kuuawa, hata watoto hao wengine nao pia walikuwa wakilia. Walikuwa wakilia. Walikuwa na woga pia. Je, Musa hakukumbuka hilo jambo? Wengine watasema kwamba ya si imani aliua au watoto waliuawa kwa sababu si taifa la Mungu, kwa sababu ni taifa ambalo halikukuwa linatembea vizuri katika mapenzi ya Mungu. Lakini na mimi nitakuuliza, yule aliyemlokota, aiza aliyemwokota Musa, je, alikuwa Mwebrania? Si wa Misri kwa mujibu wa Biblia walichukuliwa kama vile wapagani, si ndio? Si wa Misri ndio walitoa huo, yani tuseme Farao aiza mfalme ndio alitoa amri ya watoto wauawe, si ndio? Walichukuliwa wa Misri walichukuliwa kama vile wapagani.
Lakini katika wapagani kuna mmoja ambaye alifanya nini? Alimwokota na akamficha, akamtunza. Sasa kwake yeye zaidi sana ambaye anajua kwamba yeye ndio taifa la Mwenyezi Mungu. Sasa si bora zaidi sana kuliko wa Misri? Unapoendelea kusoma historia kwenye kitabu hicho, utakuja kuona kwamba Musa, yani yeye alikuwa akiuana tu. Yaani pamoja na wana wa Israeli waliuana kabisa vya kutosha zaidi sana. Ukiendelea kusoma historia kweli utakuja kuona kwamba kuna mambo mengi ambayo Waisraeli walitenda kwa adui zao kwa mkono. Baada ya kufanya mauaji, wameshafanya mambo mengine kama jinsi tulivyosoma hapo. Musa tena huyo anakuja kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa kwanza anasema kwamba Musa aliwaita pamoja Waisraeli akawaambia, enyi Waisraeli, sikilizeni masharti na maagizo ambayo ninayotamka mbele yenu leo. Jifunzeni haya na kuyatekeleza kwa uangalifu. Musa anawaambia Waisraeli, aliwaitisha Waisraeli kwanza, kujeni huku pamoja. Nafikiri labda ulikuwa muda wake anataka kutoweka, katika dunia hii nafikiri. Akawaita Waisraeli na kuwaambia kwamba kuna masharti ambayo mnatakiwa kuzingatia. Sasa hayo ni masharti ya namna gani ambayo Waisraeli walitakiwa kuzingatia, ambayo Musa alipenda Waisraeli wazingatie, hata baada yake wazidi kuzingatia, yani kuzingatia kumradhi, na wazitimize kama gisi zilivyo. Ili kupenda kujua ni masharti gani ambayo Musa aliwaambia wana wa Israeli wazingatie katika Kumbukumbu la Torati 5:1 utayapata masharti kwenye Kumbukumbu la Torati 5 kwenye mstari wake wa 17 ambaye inasema usiue. Ni moja kati ya masharti, usiue. Na haya anasema kwamba jifunzeni hayo na kuyatekeleza kwa uangalifu. Haya masharti kujifunza na kuyatekeleza kwa uangalifu. Na moja kati ya masharti haya yanapatikana kwenye Kumbukumbu 5:17 inasema kwamba usiue. Lakini mbona huko Musa, yeye Musa kwa mujibu wa maandiko aliwafanya wana wa Israeli wauane, waue adui zao, waue Wamidiani, waue watoto wadogo, waue wanawake ambao tayari wameshajua wanawake, wanaume kumrazi, na wanawake ambao bado ni mabikira wachukuliwe na Waisraeli ili wawe wake zao, aidha wawafanye kile ambacho wanapenda. Lakini tena yeye ambaye amefanya mambo kama hayo, ambaye ameamuru namna hiyo, anakuja kurudi tena na kuja kuambia Waisraeli kwamba wanatakiwa kujifunza kutekeleza na kutii kwa uangalifu zaidi sana masharti na maagizo ambayo kati yao ni usiue. Moja kwa moja itatuchanganya. Maandiko moja kwa moja yanapingana. Huku we mwenyewe unaamuru kwamba waue watoto na wanawake. Baadaye tena unakuja kusema kwamba wasiue. Sasa utuambie, je, waue au wasiue? Nafikiri wana wa Israeli wangelikuwa na akili ya aidha busara kabisa, wangekaa chini wamweke kabisa Musa hapo chini. Mwambie Musa, usitanie na akili zetu. Wewe umeturuhusu twende tupige wa Midian. Tuue watoto kabisa wadogo. Tuue wanawake ambao tayari wameshajua wanaume. Na wale ambao wajue mabikira tuwachukue kama vile wake zetu. Sasa tena unakuja kutuambia hapa kwamba tusiue. Kwamba tutekeleze haya mambo, tusiue, tusifanye mambo mengine. Musa bwana. Kwa nini wana wa Israeli nao pia hawakufikiria mambo kama hayo? Je, mtasema ndugu zangu kwamba huyu ni Mungu?
Tuende polepole. Je, mnaamini kwamba kweli kweli huyu ni Mungu? Je, huyu ni Mungu anayesema hivi? Huyu ni Mungu anayemuongoza Musa? Je, huyu ni Musa kweli kweli anayesema hivyo? Ninyi mnaosema kwamba Biblia ni neno la Mungu, si ndio? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 23 hadi 24 inasema hivi: mwanamume akimkuta msichana, msikilize vizuri. Mwanamume akimkuta msichana aliyechumbiwa akalala naye, mtawatoa wote wawili nje ya mji na kuwapiga mawe mpaka wafe. Kwa nini? Msichana huyo lazima auawe kwa kuwa hakupiga kelele asaidiwe ingawa alikuwa mjini. Nasema kwanza hapa, alafu tutaendelea na mstari huyu baadaye. Musa anaendelea kuambia kwamba ikitokea kati yenu kwamba kuna msichana ambaye ameposwa, yaani amechumbiwa, aliyemchumba wa mwanamume mwingine, ikiwa ni kwamba ametembea, anatembea, aza amelala tu, samani kwa maneno, kwamba amelala na mwanaume mwingine kwa namna ya kufanya nini, ya ubakaji, yani tuseme kwamba amebakwa, yani kwamba mwanamke ambaye ameposwa, ambaye amechumbiwa, kwamba amebakwa na mwanaume, lazima, na ikijulikana, aweza wakikutwa, aweza sijui, ikijulikana, basi watu wawili wanatakiwa kutolewa nje, wauawe kwa kupigwa mawe. Kwa nini? Wanasema kwamba mwanamke atauawa kwa sababu hakupiga yowe, yani hakupiga kelele. Hiyo ndio sababu tu mwanamke atapigwa, yani amebakwa, atauawa kwa sababu wakati alipokuwa akibakwa hakupiga mayowe, hakupiga kelele, mkuje mnisaidie. Sasa mimi natoa mfano sasa, ikiwa huyu mbakaji kweli kweli ni jito bandia kabisa ya kweli ambaye amekuja amemfunga hata kinywa asilalamike. Aidha labda anabunduki, aidha anamtisha kusema kwamba ukifanya na makumaliza. Labda kwa ajili ya woga mwanamke anashindwa hata kulalamika. Kwa mujibu wa maandiko hapa hawakusema kwamba ya labda ikitokea hivyo okay mwanamke asiuawe. Yani haijalishi ni nini, yani wewe ikiwa sijui hata ni bandia namna gani ujitahidi ufanye hey, nakufa huko, watu wasikie ili waje wakusaidie. Ikiwa hautafanya hivyo, hata kama ni wanaume wawili watatu wanne ambao wanakushika wanakukaba vizuri, unajitahidi, yani unatakiwa ujitahidi kufanya nini? Kulalamika, ili kwamba hilo jambo likija kujulikana usije kuuawa. Ndio mwanamke huyo atauawa hicho kwa sababu hakupiga kelele wakati anapobakwa. Nope. Mwanamume akimkuta msichana aliyechumbiwa akalala naye, yani ni kumbaka, mtawatoa wote wawili nje ya mji na kuwapiga mawe mpaka wafe. Msichana huyo lazima auawe kwa kuwa hakupiga kelele asaidiwe, ingawa alikuwa mjini. Hiyo ndio kosa tu. Mwanaume sasa, naye mwanaume lazima auawe kwa kuwa amemchafua mchumba wa jirani yake. Ndivyo nitakavyokomesha uovu huo miongoni mwenu. Kwa hiyo mbakaji na yule ambaye amebakwa, yani hakuna la nini, ikiwa hakupiga kelele, wote wawili wanapigwa mawe na wanakufa. Msichana lazima anastahili atoe sauti, apige yowe wakati anabakwa. Yani usipofanya hivyo lazima yani utauawa tu. Ndugu zangu, wakati tunasoma maandiko tusiwe kama watu ambao tunakosa busara, tusiwe kama watu ambao tunakosa hekima tu. Tunasoma lakini tuangalie ikiwa yale ambayo unayasoma yanakuingia hata na wewe pia akilini kweli.
Lakini tatizo ni kwamba mzungu alikuja kukuambia kwamba kila andiko linafaa kwa mafundisho. Lakini sio hivyo. Maandiko yanatakiwa kusema kwamba kila andiko linalofaa kwa linalofaa. Lakini walichukua hilo ili kwamba msiwe na mawazo mengine. Maana mwingine anayekuja kusema kwamba angalia hapa wameandika vibaya, tawaambia na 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 na. Hauwezi ukakosoa Biblia eh? Oh, sijui njia za Mungu hazichunguziki. Lakini Roho Mtakatifu anachunguza hata mawazo ya ndani ya Mungu, ndivyo maandiko yanavyosema. Ndugu zangu, twende pole pole. Huyu mwanamke hapa anauawa kwa sababu yeye alibakwa kwanza. Unapobakwa yani sio kwa mapenzi yako. Yaani unashikwa kwa nguvu. Mimi sitaeleza watu ubakaji ni nini. Kila mtu anajua ubakaji ni nini. Sasa inakuwa namna gani mtu ambaye amebakwa na ikijulikana baadaye aje auawe tu kwa sababu hakulalamika? Je, wewe unajua kitu ambacho kilitokea? Unajua kitu gani ambacho huyo mwanaume alichomwambia huyo mwanamke? Alikuwa na kitu gani? Alimfanya namna gani ili kwamba asilalamike? Na labda alilalamika, labda watu hawakusikia. Lakini lazima auawe kwa sababu hakufanya hivyo. Sasa ikiwa huyu mwanamke, tuseme kwa mfano, ikiwa huyu mwanamke pia alikuwa bubu, hasemi, haongei. Ikiwa huyu ambaye anabakwa alikuwa bubu, haongei, naye pia hivyo hivyo tu atauawa tu. Hivi wakati unasoma hii mnaona kabisa ni roho gani ambayo inaongoza ile andiko kweli? Mnaona hii roho kweli ni roho ambayo ni yake Mwenyezi Mungu kweli inaongoza hii andiko? Hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, mbele ya kusoma, wakati unaposoma tusio watu kama vile watu ambao hatuna mafikira. No. Wazungu wasituweke kama vile watu ambao hatuna akili za kuwaza. Ndio kitu ambacho walikuja kutuambia. Yaani wanakuja kutuonyesha kama vile hatuna akili tu, yani tutakubali kubali tu kwa sababu mweusi akisikia kwamba Mungu anasema nini nini, na hata mtu akisema uongo huko anasema na Bwana hawabariki, sasa Mungu amesema hivi, oh amen, amen, haleluya, haleluya, amen. Oh, ni kweli kabisa. Uff. Hivyo ndivyo mweusi alivyo. Mweusi hana muda wa kuchunguza. Mweusi anakubali kila kitu. Na ndio maana tatizo zinaendelea kwetu nyumbani, maana hatupendi kubadilika. Akili zetu napenda ziwe tu pale pale. Kile ambacho wazee wamewafundisha, kile ambacho kimekuja wazungu wamekuja kufundisha, ndicho kilicho akilini. Ukileta mambo mengi tofauti, wewe ni mpinga Kristo, wewe unaonekana kama vile hauna umuhimu katika ulimwengu huu. Lakini hata nyinyi wenyewe mnasoma mnakuja kuelewa, je, kweli hey. Haya maandiko kweli kweli yanastahili kuwa ndani ya Biblia? Je, kweli yanastahili kuwa ndani? Hakuna. Kwa hiyo fanyeni angalisho ndugu zangu, someni, sio kama vile muweke sijui mnasoma kama vile mnachukua nani kichwa unaweka kwenye sijui ndani ya mchanga hivi, yani no. Chunguza pole pole. Kitabu cha Walawi sura yake ya 20 mstari wa 10 nasema, kama mwanaume akizini na mke wa jirani yake, lazima wote wawili wauawe. Je, okay, twende pole pole. Ikiwa mtu mwanaume amezini na mke wa jirani yake, kwamba wote wawili wanastahili kuuawa. Sasa kwa nini Daudi hakuuawa? Nauliza, kwa nini Daudi hakuuawa? Aweza mtuambie kwamba sheria hizi ambazo tunazisoma zinalenga watu fulani, wengine hapana. Tuwe serious. Ikiwa mke wa jirani umeenda kutembea naye, lazima na wewe na yule mwanamke muuawe. Ndivyo sheria inavyosema. Sasa nauliza, je, kwa nini Daudi hakuuawa? Maana tunajua kwamba Daudi alizini na mke wa Uria. Na cha kushangaza tena alikuwa askari wake, alimpeleka tena akamfisha huko huko.
Kwa mujibu wa maandiko, si ndio? Sasa kwa nini Daudi yeye hakuuawa? Kitabu cha Yohana sura yake ya 8, wapendwa wasikilizaji, unaposoma utakuja kuona kwamba Kristo wakati alipokuwa ni yule mwanamke ambaye alishikwa katika kitendo cha uzinifu, Kristo alifanya kitu gani? Kristo hakusema kwamba auawe, hapana. Kristo hakuamua kwamba auawe, hapana. Lakini haijamaanisha pia kwamba Kristo kwamba alisapoti kitendo cha huyu mwanamke cha kuzini, hapana. Haijamaanisha hivyo. Lakini kitu alichokijua ni kwamba alijua kwa nini huyu mwanamke alizini. Na ndio maana alimwambia kwamba na mimi ingawa hawa hawakukuhukumu, hata mimi pia sitakuhukumu. Lakini kitu ninachokuambia ni kwamba nenda, lakini usitende tena dhambi. Huyu ndio Kristo. Huyu ndio anajua mioyo ya watu. Sio huyu Mungu wenu wa Musa anayekuja kuambia watu, ya wakikutwa hivyo nendeni mwamalize kaza na mawe. No. Huyu sio Mungu. Kitabu cha Walawi sura yake ya 21 mstari wa 9 nasema, binti wa kuhani yeyote akijitia unajisi kwa kufanya ukahaba atateketezwa kwa moto, kwani anamtia baba yake unajisi. Wakati gani ambapo Mwenyezi Mungu ataruhusu mwanadamu ambaye ana mwili, maji na damu, kwamba aunguzwe tu hivi, mwingine aunguze mwanadamu mwingine tu kwenye moto, naye pia Mwenyezi Mungu sijui ajisikie vizuri? Mnaona ni kitendo ambacho kiko rahisi tu, kwa sababu binti amefanya ukahaba, mnamchukua tu aunguzwe. Hiyo Biblia ambayo tunasoma ilimruhusu mwanaume mmoja aende akamchukue malaya kahaba, atembee naye na azae naye watoto. Hiyo hiyo Biblia ambayo inasema kwamba kahaba auawe, nani, sijui mtu anayefanya mambo kama hayo aunguzwe. Ikiwa ni mwanamke wanasema kwamba aunguzwe. Je, Mungu anafurahia jambo hilo? Huyu Mungu. Ikiwa ni Mungu wenu ambaye anaruhusu kusema kwamba mtu akifanya hivi aunguzwe, mtu akifanya hivi apigwe mawe, ndugu zangu mjue kwamba mnapotea. Ya mmepotea. Maana huyu Mungu wenu huyu si Mungu, hapana. Huyu Mungu si Mungu, ndugu zangu, mmepotea. Hapana. Mungu ambaye mimi ninayejua mimi hawezi akawa namna hiyo. Hawezi akafanya mambo kama hayo. Hawezi akaruhusu mambo kama hayo. Twende kusikiliza kwanza maombi ya Daudi. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 55 mstari wa 15 inasema hivi. Zaburi ya 55:15 inasema, acha kifo kiwafumanie maadui zangu, washuke chini kuzimu wangali hai, maana uovu umewajaa moyoni mwao. Hapa Daudi anaombea adui zake. Yaani kwamba kifo kiwajie ghafula kabisa, ghafulani, yani bila hata kujitayarisha. Yaani kwake yeye hata kama hawajatubu, hakuna tatizo, yani kifo kiji kiwabebe, wangali hai, waende moja kwa moja. Hana haja kwamba wapata hata dakika hata sekunde za kutubu. Hapendi. Kwa sababu ni adui, fyeka moja kwa moja, akufe. Zaburi ya 59:13 nasema, uwateketeze kwa hasira yako, uwateketeze wasiwepo tena, ili watu wote wajue kuwa wewe, e Mungu, watawala wazawa wa Yakobo hata mpaka miisho ya dunia. Huyo ni Daudi huyo.
anayeomba kwamba adui zake wateketezwe namna hiyo. Na ndivyo Musa naye pia alivyofanya. Taifa la Israeli wote walifanya mambo kama hayo. Hivyo ndivyo walivyofanya. Na ninyi mnakuja ndugu zangu mnasema kwamba ndivyo Luba anapenda hivyo na iwe hivyo. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 23 mstari wa kwanza inasema, kisha wakamwambia Daudi kusema, angalia, Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni mwa kupuria. Basi Daudi akamuuliza Bwana kusema, je, niende nikawapige hao Wafilisti? Alama ya kuuliza. Naye Bwana akamwambia Daudi, wewe nenda ukawapige Wafilisti na kuokoa Keila. Hapa Mungu moja kwa moja yuko kitu kimoja na Daudi, nenda tu ndugu yangu, mwanangu, nenda. Wafilisti utawamaliza, utawapiga, nenda. Samueli wa kwanza 23 mstari wa 5. Kweli ndipo wakaenda Keila, Daudi na watu wake, wakapigana na hao Wafilisti, wakateka nyara ng'ombe zao na kuwaua uuaji mkuu. Unaweza ukaendelea. Yaani ni mauaji ambao walifanya ni mauaji makuu kweli kweli. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa maandiko alimruhusu Daudi kwamba waende watawapiga Wafilisti na watawaua kweli kweli. Na kweli wakaenda wakapiga Wafilisti hadi wakachukua hata na nyara za Wafilisti na ng'ombe na mambo mengine kama kisi tulivyosoma hapo. Sikilizeni basi sasa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura yake 28 mstari wa 2 hadi 3 inasema hivi: Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilizeni ndugu zangu na watu wangu. Mimi nalikuwa na nia ya kujenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu. Hata nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga, lakini Mungu akaniambia, wewe hutajenga nyumba kwa ajili ya jina langu, kwa sababu umekuwa mtu wa vita, nawe umemwaga damu. Daudi, nyote mmesikia, alikuwa akimuuliza Mungu, je, niende kuwapiga Wafilisti? Mungu akasema nenda uwapige, utawaua kweli kweli. Anafanya hivyo. Amemaliza vita, anapenda sasa kumjengea huyu Mungu nyumba ambayo ataweka miguu yake, kwamba aweke miguu yake. Huyu Mungu tena anasema, Daudi wewe huwezi kabisa kunijengea nyumba, maana wewe ulimwaga damu kabisa ya watu, si vizuri. Daudi angemwambia Mungu, njoo nini tena hivyo? Wewe si ndio uliniruhusu? Usiniambia kwamba nitaenda kuua. Sasa unakuja kunigeuka, napenda kukujengea nyumba tena unaniambia kwamba umemwaga damu sana nini, hauwezi ukanijengea. Sasa si ungenikataza? N'importe quoi. Kwamba atajenga nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ataweka miguu. Mungu ana miguu, yani huyu ni mtu huyu. Huyu si Mungu, huyu ni mtu. Na ndio maana ndugu zangu, iweni makini. Naambia kila wakati kwamba ndugu zangu, someni maandiko polepole, mtakuja kugundua mambo mengi zaidi. Mungu si mtu ndugu zangu. Huyu Mungu mliokuja kufundishwa ni Mungu mtu. Na ndio maana mambo hayabadiliki. Ndio maana mnaingia kwenye kanisa lakini watu wanauana, watu wanafanya hivi, watu wanachuki, watu kwa sababu hamko katika kweli. Mlikuja kuonyeshwa Mungu ambaye ni mtu, Mungu ambaye anaua, Mungu ambaye anapenda nyama, Mungu ambaye anapenda kusikia harufu ya nyama ili aseme asante kabisa, kila siku Mungu mnanitolea nyama niwe nasikia harufu. Mungu ambaye anapenda nyama ya kachoma. Unguzeni nitasikia harufu tu. Harufu ambayo inapanda inapanda hadi sijui juu kwenye aliko kule. Harufu ya ajabu ajabu. No, n'importe quoi.
Kwa hiyo Mungu anamruhusu mtu aende kuua, anafanya kazi hiyo, anamaliza, nikuje kujengea ni hapana, wewe unauana sasa, wewe ndio unaniruhusu. Tusikilize sasa nani maandiko yanasema namna gani kuhusiana na Mungu wa kweli. Hapana huyu ambaye ni demon, ni mapepo kabisa mtupu. Ezekieli 18:23 nasema, je, Ezekieli 18:23, je, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Alama ya kuuliza. Anawauliza nyinyi wanaokubali kwamba ni Mungu anayependa hivi. Anasema hivi, je, mimi Bwana Mwenyezi Mungu nafurahia kufa kwake mtu mwovu? La hasha. Mimi napendelea aachane na njia zake mbaya apate kuishi. Huyu ndio Loba. Huyo ndio Loba. Lakini tumemwona huyu wenu, ukiiba moja kwa moja unapigwa mawe, yaani ukifanya mambo mengine unatupiwa. Lakini Loba anasema mimi je, nafurahia mtu mwovu kufa? No, hapana. Bali mimi napenda kwamba atubu aishi. Basi huyu ndio Mungu, huyu ndio Loba. Sasa kwa nini hao manabii wafalme wote ambao tumesema hapa hawakuwaombea watu msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa hao watu ambao waliowaua? Kwa nini hawakuwaombea msamaha? Aidha, kwa nini hawakuwapatia muda kusema kwamba mnajua ndugu zangu, mmefanya kitendo kibaya, kwa hiyo watu wanaomba, mnatakiwa kuomba msamaha kwa Mungu nini nini nini. Kwa nini hawakuwapatia hata huu muda aidha wa kuwauliza? Kwa nini hawakuwapatia nafasi ya kuomba msamaha? Kitabu cha Mathayo sura yake ya 12 mstari wa 7 inasema, kama tu ngejua maana ya maneno haya, nataka huruma wala si tambiko, hamnge wahukumu watu wasio na hatia. Oh, Luba. Tumeona kwamba kuna watu ambao waliuawa bila hatia. Twende kwa Musa. Musa aliua watoto wadogo, aliamuru Waisraeli waende kuua watoto wa Midiani wavulana ambao watoto hawana hatia. Na Kristo anakuja kusema kwamba kama tu mngejua maana ya maneno haya, nataka huruma wala si tambiko, hamngewahukumu watu